Mheshimiwa Kakunda.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa nafasi hii, na mimi nianze kwa kutoa pongezi nyingi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kazi kubwa anayoendelea kuifanya hasa kwenye majimbo yetu. Kwa kweli tumeshuhudia ubora mkubwa sana kwenye sekta za elimu, sekta ya afya, sekta ya maji, sekta ya mawasiliano, sekta ya umeme na sekta nyingine nyingi za kijamii na kiuchumi. Kwa hiyo kwa kweli lazima tumpe maua yake Rais, anafanya kazi kubwa sana katika kuliongoza baraza la mawaziri, anafanya kazi kubwa sana. Leo hii Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nitazungumzia maeneo kama matatu tu hivi muhimu ambayo yanagusa wananchi wa jimbo langu. Mradi wa kwanza ambao nitauzungumzia ambao bado ni changamoto kubwa sana kwetu ni mradi wa utekelezaji wa barabara ambao ni barabara kuu inayotoka Mwanza, inapita Shinyanga, inapita Nzega, inapita Tabora, Ipole, Rungwa, Makongorosi, Mbeya hadi Tunduma. Hii ni barabara kuu namba 8. T8 wahandisi waliita T namba 8, Trunk Road namba 8 katika nchi hii, na ilipitishwa tangu mwaka 1980 na ilianza kujengwa tangu mwaka 1984 pale Mwanza. Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo hii nasimama hapa bungeni, barabara hii haijakamilika kujengwa tangu mwaka 84 mpaka leo. Na kipande ambacho hakijajengwa ni vipande viwili vikubwa. Kipande cha kwanza ni kutoka Ipole mpaka Rungwa kilomita 172, na kipande cha pili ni kutoka Rungwa kwenda Makongorosi zaidi ya kilomita 200. Mheshimiwa Naibu Spika, barabara hii ina vipande viwili vikubwa. Kipande cha kwanza kutoka Ipole mpaka Mpanda kimekamilika na ipongeza serikali kwa hatua hiyo, lakini kipande cha pili T23 kutoka Rungwa kwenda Mkiwa kupitia Itigi nacho hakijakamilika. Namshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, alipokuwa Singida alitoa agizo kwa Wizara ya Ujenzi kwamba wafanye mbinu zozote, mikakati yoyote iwayo waweze kutekeleza barabara hii iweze kukamilika kwa ukamilifu wake, kwa maana ya barabara hii Trunk Road namba 8 pamoja na vipande vyake viwili. Mheshimiwa Naibu Spika, nimesoma sana ilani zetu za uchaguzi za Chama cha Mapinduzi. Tangu mwaka 2000 barabara hii imetajwa itajengwa kwa kiwango cha lami. Mwaka 2000 ilani ya uchaguzi ya mwaka 2000 Chama cha Mapinduzi kisema serikali itatenga fedha za ndani kujenga barabara za lami kuunganisha makao makuu ya mikoa yote nchini ifikapo mwaka 2010. Hii tunazungumzia ni mwaka 2000, lakini mpaka leo hii nazungumza makao makuu ya mkoa wa Tabora na makao makuu ya mkoa wa Mbeya mpaka leo hii haijaunganishwa. Kwa hiyo hii ilani ya uchaguzi wa mwaka 2000 haijatekelezwa. Lakini ilani ya uchaguzi mwaka 2005 ilitaja pia, ilani ya uchaguzi mwaka 2010 ilitaja pia, ilani ya uchaguzi 2015 ikataja tena, ilani ya uchaguzi mwaka 2020 ikataja tena. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mpaka leo hii nasimama hapa bungeni utekelezaji bado haujakamilika. Kutojengwa kwa barabara hii, Mheshimiwa Spika, kumeleta hasara nyingi katika nchi, na nitataja hasara chache hapa. Moja ya hasara, Mheshimiwa Naibu Spika, ni kufungwa kiwanda cha nguo cha Mbeya, Mbeya Textile, ambacho kilikuwa kinapata pamba kutoka maeneo ya Mbeya, maeneo ya Chunya. Lakini baada ya serikali kupiga marufuku ukulima wa pamba katika mkoa wa Mbeya kwa sababu ya wadudu wekundu, kiwanda kikakosa pamba na barabara ya kutoka Tabora mpaka Mbeya ikawa haipo kuweza kuhudumia kiwanda kile. Kwa hiyo kiwanda kimekufa kwa sababu barabara hii haijajengwa. Hii ni hasara kwa taifa, Mheshimiwa Naibu Spika. Lakini vile vile usafirishaji wa mazao ya biashara na mazao ya chakula baina ya maeneo haya nayo umeathirika vibaya kwa sababu barabara hii haijajengwa. Usafiri na usafirishaji wa bidhaa umekuwa wa gharama kubwa kwa sababu barabara hii haijajengwa, na wakati wa mvua inakuwa inakatika katika. Kwa mfano, Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka huu barabara hii katika eneo la Ipemba Mpazi ilikatika vipande vinne.
Maeneo manne yalikatika kabisa. Kwa hiyo hakukuwa na usafiri kati ya tarafa ya Kitunda, kata ya Kitunda na makao makuu ya wilaya Sikonge. Kwa hiyo kati ya Mbeya na Tabora mawasiliano yalikatika. Kwa hiyo ikabidi mtu kama anasafiri kutoka Mbeya kuja Tabora lazima apite Katavi. Usafiri, gharama za usafiri zilipanda kutoka shilingi 40,000 kutoka Mbeya mpaka Tabora mpaka shilingi 70,000. Kutoka Kitunda kwenyewe kuja Sikonge ni shilingi 10,000 tu, lakini gharama za usafiri zilipanda kutoka shilingi 10,000 mpaka shilingi 30,000. Ni adha kubwa sana kwa wananchi wa Sikonge, adha kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Mbeya, adha kubwa sana kwa wananchi wa mkoa wa Tabora. Mimi naomba Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sana serikali itekeleze maelekezo ya Mheshimiwa Rais kama ambavyo alikuwa ameyatoa hadharani kwenye mkutano wa pale Singida. Hiyo ni kengele ya kwanza. Tarehe 22 mwezi wa 10 mwaka 2008 Rais Kikwete alitembelea barabara hii, alitaka kwenda Kitunda, alikwama njiani kwenye tope kwa sababu ya barabara hii kutojengwa. Akaagiza, nataka barabara hii ipitike muda wote wa mwaka. Ndipo mwaka 2010 alipotembelea Sikonge kwa mara ya pili akaweza kupita kwenye barabara hiyo ambayo ilijengwa kwa kiwango cha kupitika kwa mwaka, lakini mwaka huu imerudi kuharibika tena vibaya sana. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana Wizara ya Ujenzi itakapoleta bajeti yake hapa isisahau kabisa kabisa barabara hii kwa sababu ya umuhimu wake. Jambo la pili ambalo naomba wasisahau, naomba sana barabara vijijini nyingi sana katika jimbo la Sikonge zimeathirika vibaya sana na mvua za mwaka huu. Nilikuwa naomba mpango maalum wa matengenezo ya barabara za vijijini uweze kutekelezwa na serikali kabla bunge hili la bajeti halijaisha. Jambo la tatu ambalo ningependa kuzungumzia, Mheshimiwa Naibu Spika, sisi tuna mradi wa kilimo cha umwagiliaji pale Sikonge katika bwawa la Ulua. Mradi huu wa bwawa la Ulua, bwawa hili la Ulua kwanza lilichimbwa kama utekelezaji wa mpango kabambe wa kilimo cha umwagiliaji maji mashamba uliokuwa unatekelezwa mwaka 1975 baada ya azimio la Iringa la Halmashauri Kuu ya Taifa ya tano ambayo lilisisitiza kauli mbiu ya siasa ni kilimo. Na mpango huu ulianza kutekelezwa mwaka 75, bwawa likachimbwa na serikali, lilizinduliwa na Mwalimu Nyerere mwaka 1977. Baada ya uzinduzi wake, Mwalimu Nyerere siku ile aliagiza kwamba sasa Wizara ya Kilimo itekeleze, ijenge miundombinu ili wananchi waanze kunufaika na kilimo cha umwagiliaji. Bahati mbaya sana mwaka 78 tukaingia kwenye vita na nchi ya Uganda. Kwa hiyo fedha nyingi zikaelekezwa kwenye vita, mradi huu hatukuupata. Mradi huu ulianza kutekelezwa mwaka 2006 2007 kwa serikali kutoa zaidi ya shilingi milioni 379. Baada ya mradi kukamilika, ulipoonekana kwamba unachota kama hekta 500 kutoka kwenye eneo la hifadhi ambayo ni hifadhi ya halmashauri, watu wa maliasili wakazuia mradi. Serikali imeingia gharama, lakini watu wa maliasili wamezuia huu mradi. Kuna mawaziri ambao tumewapeleka pale, Mheshimiwa Naibu Spika, mawaziri kama watano hivi, akiwemo Mheshimiwa Kigwangalla, Mheshimiwa Profesa Magembe, Mheshimiwa Dr. Ramo Makani, Mheshimiwa Maige. Wote walipotembelea pale wakasema sasa kuna shida gani? Lakini kuna tatizo gani serikali imeshindwa kwa miaka yote kuwaruhusu wananchi watumie hekta 500 tu waweze kufanya kilimo ambacho kinampa heshima Mwalimu Nyerere? Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba sana kupitia bunge lako hili tukufu, nilikuwa naomba serikali hasa hasa wizara mbili, Wizara ya Kilimo na Wizara ya Maliasili, wakae pamoja, waje Sikonge waturuhusu sisi, Mheshimiwa Naibu Spika, tuweze kutumia huu mradi kwa ajili ya maendeleo ya wananchi wetu. Ilikuwa ni hayo tu Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja ya Waziri Mkuu, nashukuru sana.
Mwongozo wa kiti.
Mheshimiwa Chief Whip, mwongozo.
Mheshimiwa Naibu Spika, nakushukuru. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa leo bungeni natumia kanuni ya mwongozo. Wakati anachangia Mheshimiwa Esther Matiko ameeleza mambo mazito na masuala hayo aliyoeleza yanahusu uhai wa Watanzania. Na katika maelezo yake wakati akiendelea alisema pia kwamba ni kama Mheshimiwa Naibu Waziri alikuwa anafanya mzaha katika jambo hilo, Na kama serikali, Mheshimiwa Naibu Spika, wote tunafahamu kwamba serikali ya awamu ya sita toka imeingia madarakani, swala la haki jinai ili kuhakikisha Watanzania wanakuwa salama, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Dr. Samia Suluhu Hassan amelipa kipaumbele kikubwa sana. Mheshimiwa Naibu Spika, kama tukiacha tu jambo hili likaisha hivi lilivyo, nadhani kwa kazi nzuri inayofanywa na serikali haitakuwa ni jambo jema. Na Mheshimiwa Naibu Spika, wakati serikali ikitoa maelezo kupitia Mheshimiwa Naibu Waziri, imeeleza kwamba taarifa hizi serikalini zimefika na Mheshimiwa mbunge amesema, na tunachofahamu ndani ya serikali kwamba swala hili limeanza kufanyiwa kazi kwa kiasi kikubwa na kiasi cha kutosha ili kuhakikisha uhai wa Watanzania unalindwa kwa gharama yoyote na serikali ya awamu ya sita. Sasa naomba mwongozo wako Mheshimiwa Naibu Spika, ili serikali isiunganishwe katika mtazamo wa kutokujali uhai wa Watanzania. Na kwa kuwa Mheshimiwa mbunge ameingia hapa akiwa na dokumenti ambazo anasema ni za ushahidi ambazo sisi ndani ya serikali hatuna, na sisi ndani ya serikali jambo hili tulishaanza kulichukulia kwa uzito kupitia wizara ya kisekta, na Mheshimiwa mbunge ametuambia kwamba alishaleta jambo hilo ndani ya serikali na serikali inaendelea nalo. Ninaomba Mheshimiwa Naibu Spika, kama kiti chako kitaridhia na kanuni zinaruhusu, basi kabla hatujaingizwa katika mtazamo huo wa kutokutenda haki na kujali uhai wa watu, tupatiwe hizo taarifa ziwe ni sehemu ya shughuli inayoendelea ndani ya serikali ya kulifanyia jambo hili utaratibu wa kiutafiti ili kuwa na mwisho mzuri utakaosaidia kukomesha jambo hilo kama lipo, kama itaonekana lipo. Na hivyo basi bunge hili liwe pia limemtendea haki mbunge, lakini limeitendea haki pia serikali. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba mwongozo wako.
Asante Mheshimiwa Chief Whip. Ni kweli Mheshimiwa Rais aliunda tume ya haki jinai na tume hii ilipewa muda, wakaomba ongezewe na Rais akakubali kutokana na uzito wa changamoto ambazo zipo, na tume hii imeshawasilisha taarifa yake kwa Mheshimiwa Rais na changamoto hizi zinaanza kufanyiwa kazi. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Matiko amewasilisha mezani kwangu nyaraka za uthibitisho za ushahidi ambayo anao, na nyaraka hizi serikali mtakabidhiwa ili mzifanyie kazi, na mtapokuja kutoa maelezo yenu muwe na majibu ya mmefanya kazi vipi na kueleza umma ukweli ulivyo. Na kama mnavyofahamu, kwa Mheshimiwa Rais yuko tayari kumchukulia hatua mtu yoyote atakibainika amekiuka taratibu za haki za watu kwenye taifa letu. Madhumuni ya kuweka tume hii ni kubainisha changamoto, lakini vivyo kuwachukulia hatua watu ambao wanaharibu jina la rais na jina la serikali kwa maslahi yao, kama hizo tuhuma zitakuwa za ukweli. Kwa nakala zimekuja mbili, moja itakabidhiwa serikali na moja itabaki ofisi ya spika kwa kazi za kibunge. Sasa jioni atakuja, tutaanza Mheshimiwa Matiko, Esther Maleko, Mheshimiwa Nicodemus Maganga na Mheshimiwa Hassan Mtenga. Na mwita Mheshimiwa Spika kwa kazi nyingine ya ziada kuja kumalizia mpaka hapo saa 7.